Asante babangu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuinamishe vichwa vyetu tumshukuru Mungu. Mungu, asante kwa kuwa ni mwema. Asante kwa fadhili zako na rehema zako. Asante kwa uaminifu wako ulio mkuu katikati yetu. Asante kwa kutupa tena kibali cha kuweza kukutana jioni ya leo. Tunalihimidi jina lako kwa kuwa ni jema. Kwa maana kama si wewe uliyetuchagua, basi tusingeweza kuwepo. Nasi Mungu tunakuinulia mioyo ya sifa na kukushukuru. Pia Bwana, katikati yetu tunakusihi ukapate kwenda kuanza na sisi katika muda huu na hata kumaliza pamoja na sisi. Kaachilie maarifa yako, na yale maarifa yanapoenda kuingia katika masikio yetu, basi yasipite tu kwenye masikio, bali yakaingia kwenye mioyo na kugongwa muhuri katika mioyo yetu, tukayaishi hayo na kutembea katika hayo, ili tukapate kwenda kufanikiwa na kubarikiwa katika hayo, ili kusudi lako ndani yetu lisije likafa, bali likakuzalia matunda, katika jina la Yesu, amen. Amen. Basi tutaendelea na somo letu ambalo tulianza nalo jana lenye kichwa kinachosema mifumo ya utawala katika ulimwengu tunaoishi na utendaji kazi wake juu ya urithi, yaani lile kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Kichwa cha somo letu ambacho tumeanza nacho jana kinasema mifumo ya utawala katika ulimwengu tunaoishi na utendaji kazi wake juu ya urithi, yaani lile kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Okay, jana tulipitia vipengele kadha wa kadha. Tuliangalia nini maana ya kusudi la Mungu, tukaangalia mifano michache ya wale ambao wamepewa kusudi na namna mifumo ya utawala ya ulimwengu inavyotenda kazi dhidi yake. Pia tukapata neema ya kuangalia kila urithi, yani hilo kusudi limeambatana na nini. Tuliangalia mambo mawili, lakini leo tutaangalia jambo la tatu, tutaendelea nalo la kwamba kila urithi ama hilo kusudi limeambatana na nini. Jambo la tatu. Usisahau jana tulikuwa tuna mambo mawili. Moja ya jambo tulilokuwa nalo jana ni pamoja na kanuni au maelekezo ambayo unapaswa kuzingatia, na nyingine ilikuwa inazungumza kwa habari ya majukumu au wajibu. Jambo la tatu leo linazungumza kwa habari ya baraka zenye kuambatana na huu urithi. Kila urithi umeambatana na baraka zenye kuambatana na huu urithi. Nilisema ukisikia nimesema neno urithi, ninamaanisha kusudi la maisha ya mtu. Nilisema jana, unaposikia nimegusia neno urithi, ninamaanisha ama ninalenga lile kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Jambo la tatu leo ninalozungumzia ni baraka zenye kuambatana na huu urithi. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 2:18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Nitaenda haraka kidogo kwa sababu nina vipengele vichache kidogo ama vingi kidogo. Mwanzo 2 mstari wa 18 anasema namna hii: Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi kufanana naye. Ile andiko kwa nini nimekupa upate kulisikia? Kama unakumbuka vizuri, jana tulizungumza kwa habari ya Adam alipewa kusudi fulani ambalo alipaswa kulisimamia kama Mungu alivyompa. Kama unakumbuka vizuri, tulizungumza kwa habari ya kwamba Adamu Mungu alimpa ardhi aisimamie kama kusudi lake kwenye maisha yake ili likamzalie matunda yeye na pamoja na vizazi vyake. Sasa leo unaona kwamba baada ya Adam kuwekwa kwenye bustani ya Eden, akaweza kufanya yale ambayo alikuwa anapaswa kuyafanya kwenye bustani ya Eden kabla mifumo ya utawala wa ulimwengu ilipomchengesha na kufanya kinyume. Kabla kuna baraka ambayo iliachiliwa kwenye maisha yake, na moja ya baraka iliyoachiliwa kwenye maisha yake alipata mke. Okay, nataka nikusaidie hii upate kuelewa kwamba unapokuwa umelisimamia kusudi la Mungu sawasawa na vile ambavyo Mungu amekutaka ukapate kwenda kulisimamia, kuna baraka ambazo zinaambatana na wewe. Na ndio maana leo kwa mfano kwa vijana wa kiume unaweza ukashangaa kijana wa kiume anafikia mahali anasema nataka kuoa, alafu hizo swali, je, ukioa unaweza kuishi na huyo mke? Ulishajiuliza kwa nini wanamuuliza swali, kwa nini unaweza kuishi na huyo mke? Huyu kijana anafanya kazi, huyu kijana anajituma, huyu kijana ana vitu vingi anafanya, lakini anaulizwa unaweza kuishi na huyo mke? Maana yake ni kwamba huyu kijana kuna kusudi ambalo anapaswa kwamba awe ameweza kulisimamia. Anapoweza kulisimamia hilo kusudi, ndio baraka ya mke na uzao inaweza kuja kwenye maisha yake. Na ndivyo hivyo hivyo kwenye maisha yetu ya kawaida, kwamba kama kuna kusudi la Mungu Ameachilia kwenye maisha yako. Ikiwa hujaweza kulisimamia lile kusudi, baraka haziwezi kuja kwenye maisha yako. Mungu hawezi kukuambia nenda leo kafanye kitu fulani, kafanye kitu fulani na kitu fulani, alafu wewe hujaenda ukafanya, alafu unatarajia baraka. Haziwezi kuja. Ni ngumu kupata baraka. Na ndio maana leo tunakuwa tunaishi kwenye maisha magumu yasiyokuwa na baraka nyuma yake. Tunamlaumu Mungu na kumlalamikia Mungu, ili hali Mungu anatushangaa kwa sababu ni sawasawa na wewe umeajiriwa ofisini, hauendi kazini, unasubiri mwisho wa mwezi upokee mshahara. Huo mshahara unatoka wapi sasa? Kulisimamia kusudi la Mungu ndio pale ambapo Mungu atafungulia milango ya baraka ije kwako. Usipolisimamia kusudi la Mungu aliloweka ndani yako, ni vigumu Mungu kuachilia milango ya baraka kufunguka kuja kwako. Ni ngumu sana. Kwa wakati mwingine tusimlaumu tu Mungu kwamba Mungu mbona haunibariki? Mungu mbona haunibariki? Wakati mwingine Mungu anakushangaa na yeye anakuuliza, mbona kazi yangu hufanyi? Hauwezi kupata, hauwezi, baraka ni malipo. Hauwezi kupewa malipo kama hujafanya kazi. Hakuna kitu kama hicho. Hauwezi kupewa zawadi kama hujafanya kitu cha kumfanya kukupa zawadi akavutiwa na wewe akakupa zawadi. Iko hivyo hivyo. Mtu hawezi kukutana tu na wewe akakupa zawadi kama hakuna kitu ambacho kimemvutia kwako akakupa zawadi. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Okay. Tuangalie kitabu cha Kutoka 3:21 na 22, alafu tutalinganisha na Mwanzo 15:13 mpaka 14. Tuanze na Kutoka 3 mstari wa 21 na ule wa 22. Kutoka 3:21 na 22 inasema namna hii. Neno la Mungu linatuambia mstari wa 21, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Huyu ni habari ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri. Musa aliambiwa kabisa kwamba hamtatoka bure, bali mtatoka na baraka hizi. Sasa angalia, nataka ulinganishe na ile Mwanzo 15, 13 na 14. Nataka ulinganishe hapo. Mwanzo 15, nataka ulinganishe kitu kwa mara moja. Mwanzo 15 mstari wa 13 pamoja na ule wa 14. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Nitaka ulinganishe kwamba Mungu ana kanuni zake na taratibu zake. Alimwambia Ibrahimu kama ahadi ya kwamba hii nchi nimekupa wewe. Baada ya kuona Ibrahim ameweza kulisimamia kusudi la Mungu sawasawa na Mungu alivyokuwa amempa katika nchi ya Kanaani. Tuko pamoja? Akamwambia hivi, basi uzao wako utaenda utumwani kwa miaka 400, lakini baadaye ule uzao utarudi hapa na hautarudi mikono mitupu, bali watarudi na utajiri mwingi wa dhahabu na fedha nyingi. Si ndivyo alivyosema? Anayekuja kuambiwa tena maneno hayo ni Musa. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo Mungu huwa anatimiliza ahadi ya baraka zake kwa mtu ambaye ameweza kulisimamia lile kusudi. Kama Israeli, kama Ibrahimu asingelisimamia lile kusudi la Mungu sawasawa na alivyokuwa amemweka alisimamie, sio rahisi hao watu kutoka na utajiri. Yaani wewe leo kama